Naitwa Mrimi Zabroni, ni katibu wa Chadema jimbo la Tarime Vijijini. Wagombea wetu walioenguliwa, na nitasema sababu za kuengua kwenye nafasi ya vijiji, wameenguliwa vijiji 13, asilimia 14. Kwenye vitongoji vya halmashauri ya wilaya ya Tarime, sisi Chadema tuna vitongoji 500. Tulisimamisha vitongoji vyote 500 wagombea. Mpaka leo tunavyozungumza kwenye hii hatua tumeishaenguliwa wagombea 150 wa vitongoji, zaidi ya asilimia 30. Wajumbe wa kundi la wanawake, sisi Chadema tulisimamisha wajumbe wa kundi la wanawake 704 kwa sababu kanuni inataka kila kijiji kiwe na wanawake 8 kwenye kundi la wanawake. Mpaka leo tunavyozungumza wameengua wanawake 280. Na ndugu mwandishi, kwenye mwongozo wao huu wa kwao, sio wa Chadema, ukienda mwongozo wa elimu ya mpiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ukienda kwenye ukurasa wa 25, wao wenyewe, sio sisi Chadema, wanasema hivi, kwa uone sisi tumewapeleka wanawake, wao wamewaengua. Wanasema hivi, si wanawake, sera ya jinsia na maendeleo ya wanawake ya mwaka 2023 ni miongoni mwa sera zinazolenga kuhakikisha kuwa wanawake wanapata fursa sawa katika nyanja zote za maisha na kuwawezesha kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Ushiriki wa kundi la wanawake katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaweza kuleta mtizamo mpya na sauti za kipekee katika maamuzi ya kisiasa. Wameeleza, wanasema kuanzisha mikakati ya kijamii kiuchumi ambayo inawezesha wanawake kushiriki katika siasa. Sisi tumepeleka wanawake washiriki kwenye nini? Siasa. Kama ambavyo wamesema, wao wameengua wanawake 280. Wanachozungumza kwenye vitabu vyao ni tofauti na wanachozungumza huku kwa wananchi, hawaaminiki. Lakini kwenye kundi la mchanganyiko, sisi tulisimamisha jumla ya wagombea 900 na mpaka sasa wamekata wagombea 150, zaidi ya asilimia 16.5. Ndugu mwandishi na wanachama mlioko, sasa kichekesho sasa ambacho kwa nini wameenguliwa hao tuliosema mpaka sasa tumebaini. Mwandishi, hizi kanuni zimeweka utaratibu wa sifa ya mtu kugombea nafasi anayoitaka, na kwenye mwongozo wao huu wamesema vizuri sana. Jambo la kwanza ukisoma, wanasema huu uchaguzi tuliopo, ili ushiriki, wamesema ukienda kwenye ukurasa wa 7, sheria na kanuni zinazosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Namba 1, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77. Kitu cha kwanza kinachotuongoza kwenye uchaguzi ni katiba ya wapi? Ya Jamhuri hii hapa ya mwaka 77. Kwenye katiba hii ya Tanzania ya mwaka 77 wameitaja kwenye mwongozo. Ukienda kwenye kifungu cha 21 cha katiba yetu hii, ndugu mwandishi, inasema hivi, katiba hii kifungu cha 21, bila ya kuathiri masharti ya ibara ya 39, 47 na 67 ya katiba hii na sheria ya nchi kuhusiana na masharti ya kuchagua na kuchaguliwa au kuteuliwa. Ofisi ya Chama cha Mapinduzi tawi la Ketawasi CLP 215 Tarime tarehe 9, ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi yahusu pingamizi la mgombea wa Chadema wa nafasi ya uwenyekiti. Sasa kilichoandikwa humu ndio vituko. A, tunaweka pingamizi kwa sababu mgombea wa nafasi ya kijiji deshi deshi huyo kwanza ni mlevi, hivyo hawezi kuongoza kijiji. Pili, ni mgomvi wa ndoa za watu. Eti hilo ndio pingamizi, na msimamizi bila aibu amejibu na amewaengua wagombea wetu wote kwenye kijiji cha Ketawasi kwenye pingamizi ambalo limeletwa na chama cha kinyume na kanuni. Kanuni inasema, kanuni ya 23, anayeweka pingamizi ni mgombea.
Huu ni umbumbumbu wa kikanuni. Kwa tumebaini maeneo mengi ya wagombea wetu walipokatwa, Chama cha Mapinduzi ndio kimeweka mapingamizi na wala sio wagombea. Tarehe 10 mwezi wa 11 2020, mapingamizi mwisho ilikuwa ni tarehe 9 saa 10 kamili. Yeye akapokea pingamizi tarehe 10 mwezi wa 11. Siku za kuweka pingamizi imefanya nini? Christopher Agustino Wantora, huyo ni mgombea wetu. Yahusu pingamizi dhidi ya mgombea wenyekiti wa kijiji cha Pemba. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Leo tarehe 10 mwezi wa 11 nimepokea barua ya pingamizi dhidi yako kuhusu kutengua uteuzi wako wa nafasi ya wenyekiti wa kijiji iliyowasilishwa na mgombea wa nafasi ya wenyekiti cha kijiji cha Pemba ndugu Boke Megera Mwita kwa sababu zifuatazo. Sasa msikie, kinachochekesha ni sababu moja, kuuza mzani wa mazao bila idhini ya halmashauri ya kijiji. Peoples. Kwenye sifa za kugombea au kupoteza sifa za kugombea, hakuna kitu kinachosema mtu akiuza mizani ya kijiji awekewe pingamizi. Mbili, kuzuia vikao na mikutano ya kitongoji. Kuzuia mikutano na vikao, hilo ni pingamizi. Tatu, fedha za ujenzi wa zahanati ya kijiji kuwekwa kwenye akaunti yake mwenyewe. Ameandika hiyo akaunti na hela ameweka. Nne, kuzuia shughuli za maendeleo ya ujenzi. Hilo ni sababu za pingamizi. Sita, jina lako limepatikana kwenye fomu ya mgombea mwingine. Peoples. Kwa hiyo haya ni mapingamizi ambayo mgombea wetu wa kijiji cha Pemba amewekewa na msimamizi wa usaidizi, msimamizi msaidizi wa uchaguzi kijiji cha Pemba, huyu hapa amemuengua, na msikilize alichosema. Anasema majibu ya pingamizi uliowekewa na ndugu Boke Megera Mwita mgombea nafasi ya kijiji huhusika na mada tajwa hapo. Kutokana na pingamizi la uteuzi wa nafasi ya wenyekiti wa kijiji uliowekewa na ndugu Boke Megera Mwita kugombea nafasi hiyo, uteuzi wako umetenguliwa kutokana na sababu zilizowasili. Yaani kwanza pingamizi limekuja kinyume na kanuni, lilikuja muda ambao kanuni zimezuia kufanya nini? Kuwekwa. Lakini pili, sababu alizomwengulia hazipo kwa mujibu wa kuuza mzani wa kijiji. Sio mojawapo ya sifa zinazoweza kumfanya mgombea kufanya nini? Kuenguliwa. Tunasikilizana. Lakini ndugu viongozi, jambo lingine, kijiji cha Pemba hicho hicho, kata ya Pemba, kijiji cha Kioruba, msimamizi wa kijiji cha Kioruba naye alipokea pingamizi tarehe 10, kinyume kabisa. Sio hapo tu, Kenya Mosabi, Masanga, hapa Matamankwe, Susuni na maeneo mengine, Sirari mapingamizi yaliingizwa kwenye milango chini usiku. Mpaka muda wa mapingamizi Sirari hatukuwa na mapingamizi, lakini wakayaingiza usiku na wasimamizi wakayafanyia kazi. Sasa haya mambo ni kinyume kabisa na kanuni. Wamebakizwa wajumbe wanne tu kata yenye vijiji vinne bila wasimamizi kufata kanuni. Mwisho, tuna ushahidi mwingi, na mimi nataka niwaombe na niwatake wanachama wetu kwa hatua hii ya sasa tuwe watulivu, kwa sababu mapingamizi yote ambayo yamewaondoa wagombea wetu kwenye nafasi mbalimbali hayana msingi wa nini? Wa kikanuni. Hawana msingi. Sasa sisi tuna kamati maalum ina wanasheria wa chama hapa Tarime vijijini. Tumeanza kukata rufaa kwa sababu kanuni zinatutaka tukate rufaa kwenye ngazi ya juu ambayo ni ngazi ya rufaa, ambayo mimi najua pale kuna mwenyekiti wa kamati ambaye ni dasi. Nataka nimuombe katibu tawala, najua tutampelekea mapingamizi yetu ayaamue kwa mujibu wa kanuni. Kwa mujibu wa nini? Tuna kanuni za uchaguzi. Hatutakuwa tayari kupoteza wagombea kwa sababu wameenguliwa. Eti mtu anasema mgombea wetu ni mlevi. Ni nini? Hamna kanuni ya hivyo. Lakini jambo la pili ambalo nasisitiza, huu uchaguzi ni uchaguzi wa wananchi. Halmashauri, msimamizi wa uchaguzi atuachie uchaguzi huu tushiriki sisi na CCM, kwa sababu CCM ndo tunaogombea nao, sio wasimamizi wala sio waziri Mchengerwa. Watuachie CCM, wananchi waamue.
Wananchi wafanye nini? Hatuwezi kukubali wananchi, wanachama na viongozi wetu wanaenguliwa kwa sababu ambazo sio za kikanuni, na sisi hatutakuwa tayari kukubaliana na hiyo hali. Kwa hatua ya kwanza tunakata rufaa. Baada ya kuwa rufaa zetu zimeshughulikiwa au hazikushughulikiwa, tutaitana ili tuelezane tunaanzaje. Nataka niwaambie muwe tayari. Mgombea wetu wa kata ya Sirari, kijiji cha Mpakani, amewekewa pingamizi la uraia. Pingamizi la nini? Huyu mgombea wetu huyu amekuwa mwenyekiti wa kitongoji miaka 15, hakuwa raia wa Kenya. Amekuwa mwenyekiti wa kijiji miaka 10, hakuwa raia. Amekuwa diwani kata ya Sirari miaka mingapi? Leo wameenda wametengeneza kitambulisho feki cha Kenya, eti wanamuwekea kwamba ni raia wa wapi? Hatutakubali. Tunaomba turudishiwe wagombea wetu, twende kwenye mapambano, wananchi waamue. Baada ya maneno hayo
Na msimamizi msaidizi akamteua. Lakini hivyo watu wa Tarime kupitia vyama vingine, Chadema hasa, wameenguliwa kwa sababu za mashinikizo ambayo yanatoka kwa viongozi wa CCM. Mimi ni muombe kwa niaba ya chama, msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri zote mbili, wasimamizi wa uchaguzi wa halmashauri zote mbili wailinde amani ya Tarime kupitia uchaguzi huu. Wakurugenzi wa halmashauri zote mbili, wakurugenzi wa halmashauri zote mbili wailinde amani ya Tarime kupitia mchakato huu wa kiuchaguzi. Na kesho mapingamizi hasa rufaa zitaanza kwenda kwenye kamati ya rufaa ya wilaya. Sisi tunaamini kamati ya rufaa ni kamati inayoongozwa na watu weledi. Tunaamini watazipitia, tunaamini watu wetu watateuliwa, watarejeshwa kuja kuwa wagombea, kwa sababu mchakato huu unakula mabilioni ya pesa za Tanzania, unakula mabilioni ya kodi za wananchi wa Tanzania. Hakuna sababu ya kutumia pesa nyingi hivyo halafu mnafanya uchafuzi.
kutumia mahera mengi, alafu kuna
Uchafuzi unafanywa na watu wachache ambao kimsingi nawaita ni wajinga kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi. Kama wanajua hamna haja ya uchaguzi, hakuna haja ya kuitisha uchaguzi. Hakuna haja kabisa. Na sisi tunasema, kwa mfano Nyamongo, hakuna Ngocho Nyangutu, hakuna uchaguzi Nyangutu. Hakuna uchaguzi Nyangutu kama Ngocho hajarudishwa.
kuna uchaguzi Sirari kama hakuna
Hakuna uchaguzi Sirari kama hakuna Nyangoko. Hakuna uchaguzi Ketawasi bila kuwa na mgombea wa Chadema. Tunaomba hili jambo lieleweke vizuri. Chadema ni chama kilichosajiliwa kwa mujibu wa katiba za nchi, kwa mujibu wa sheria ya nchi. Hatuwezi kukubali kuwa wanyonge kiasi hicho kwa watu wetu kuonewa makusudi. Hatukatazi watu kuenguliwa, lakini mtu aenguliwe amefanya makosa.
kwa kanuni.
Kanuni inasemaje? Hatuwezi kulalamika hapa, lakini kwa sababu kanuni zimevunjwa na watu wanatamba mitaani, mwenyekiti wa CCM amepita wilaya nzima usiku kucha juzi akitoa maelekezo. Sisi tunasema hivi, Chadema hatuko tayari kuwa wanyonge kwenye hili. Hatuko tayari kuwa wanyonge kwenye hili. Tunaomba serikali ituelewe vizuri. Sisi hatuna nia mbaya kabisa. Kilio chetu tunapaza nchi nzima ikielewe, waziri wa TAMISEMI aelewe, serikali ielewe uhuni unaofanyika huku chini. Inawezekana waziri Mchengerwa haelewi kinachofanyika huku chini. Na bahati nzuri amesema mwenyewe kwamba watu ambao hawakuridhika wakate rufaa. Sisi tumekata rufaa kwa nia njema kabisa. Tumekata rufaa. Kwa hiyo tunaomba, tumekuja kuongea na ninyi kwa ajili ya kusema kwanza Watanzania watuelewe kinachoendelea wilaya ya Tarime, lakini pia wajue kwamba hatuko tayari Kukubali kuonewa bila sababu. Kwa mfano Sirari hapa, huyo mgombea wa CCM kijiji cha Mpakani hajui kusoma na kuandika kabisa. Jamani, au tunaongopa? Mimi nakaa Sirari, kama mimi ni kiongozi wa wilaya nakaa Sirari. Hajui kusoma na kuandika.
Tulikuwa naye sisi.
Amewekewa pingamizi, msimamizi msaidizi ameshindwa hata kumuita ampe interview ajiridhishe, je, anajua kusoma na kuandika? Ameshindwa kumuita. Amefanya kwa sababu alikuwa na maelekezo yake, amepelekewa mapingamizi ya mtu wetu, vyeti forgery, ametupa ya kwetu tuliyomwekea wa kwao, amefuta mtu wetu.
Haya, kwa majina anaitwa Emmanuel Ngocha, ambayo nilikuwa nimeteuliwa kuwa mgombea wa kijiji cha Nyangoto hiyo tarehe 8, lakini mnamo tarehe 9 nilipata pingamizi kutoka kwa mgombea mwenzangu ambaye ni wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Zakaria Bartholomeo Machage, ikiwa na tuhuma kwamba nilishawahi kukopa kwenye kijiji fedha nikaendia shule kusoma, kwa hiyo ninadaiwa, kwa hiyo kwamba nina maslahi na serikali ya kijiji cha Nyangoto. Lakini baadaye nikakata pingamizi lile, nikakata rufaa. Nikaeleza kwamba katika kanuni hiyo ya 16C kwamba mnaisema kwamba inaisema kwamba mtu akitaka mtu atakuwa na maslahi au kampuni ndio itafanya nini, itamuondoa kwenye hilo pingamizi. Lakini nilivyoweka hiyo pingamizi, lakini kwa utashi wa huyu msaidizi ambaye ni wa uchaguzi wa kata, akaingilia mchakato huo kwa msimamizi msaidizi ambao huyu wa kijiji, akaenda kuandika kwamba pingamizi langu limefanya nini, limeondolewa. Kwa hiyo wakanitengua uteuzi wangu. Lakini ninachoomba kwa wakazi wa Nyamongo, jina langu litarudi na wao wavumilivu, maana nimeshakata rufaa kwa kamati ya rufaa ya wilaya. Kwa hiyo nawapa kwamba tumaini kwamba waendelee kuwa wavumilivu, jina langu litarudi na tutasonga.
Jina naitwa Nyangoko Paulo Thomas, ni mkaaji wa kijiji cha Mpakani, kata ya Sirari. Mimi ni mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ndani ya kijiji cha Mpakani. Baada ya kuwa nimejaza fomu kama mgombea wa eneo husika, nilipeleka barua zangu kwa msimamizi wa uchaguzi ambaye ni msimamizi wa kijiji cha Mpakani, na barua hizo zikapokelewa. Tarehe 8 nikateuliwa kwamba nimekuwa mgombea wa kijiji cha Mpakani. Lakini tangia hapo sikuweza kupata barua au taarifa yoyote ile kwamba nimewekewa pingamizi na upande wa pili ambao ni CCM. Lakini jana majira ya saa 9 nilipigiwa simu na msimamizi wa uchaguzi akaniambia kwamba hebu njoo kwenye ofisi ya kijiji cha Mpakani. Nilivyofika nikakutana na barua ya mgombea wa CCM ameniwekea pingamizi kwamba mimi sio raia wa Tanzania, nina uraia pacha na nchi ya Kenya. Kwa maana hiyo, kwa muda huo huo alionipa ile barua ya pingamizi iliyokuwa imewekwa na mgombea wa CCM, kwa muda huo huo akanikabidhi na barua nyingine kwamba ametengua, kwa hiyo nimekosa sifa za kugombea. Kwa muda ule ule nikamuuliza, umesoma kanuni za uchaguzi? Akasema amesoma. Nikamuuliza, kama niliwekewa pingamizi, je, uliniita ili mimi niweze kujibu hiyo pingamizi niliyowekewa? Akanyamaza. Akasema, wewe kama una shida kata rufaa wilayani. Kwa maana hiyo mimi nikasema kwamba nitaendelea na utaratibu huo, lakini baada ya kuwa nimechunguza, alikuwa ameniwekea kitambulisho kwamba mimi ni raia wa Kenya. Lakini mimi Nyangoko Paulo Thomas nimekuwa kiongozi ndani ya eneo hili la Sirari. Nimekuwa kiongozi miaka 16 na ni kiongozi wa serikali. Sikuwahi kuona hizo hoja kwamba mimi sio raia. Nimekuwa mwenyekiti wa kitongoji, nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, nimekuwa diwani wa kata ya Sirari hadi 2020. Nasikitika kuona maneno ya namna hii. Na mimi niseme tu kwamba serikali hii ijitafakari na ijiulize kama itazidi kuendelea na upumbavu wa namna hii kwa kutumia hawa wasimamizi wa uchaguzi ambao hawasomi kanuni na taratibu zilizotolewa na serikali, lazima tutawaburuza kwenye sheria. Lakini sasa mimi nimeamua kukata rufaa kwa msimamizi wa wilaya ili kusudi niweze kupata haki yangu. Lakini vile vile niiombe serikali iweze kujitafakari na yale maneno iliyoyafanya kuchukua inatengeneza vitambulisho bandia kwamba mimi ni raia wa Kenya, na sijawahi kupewa malalamiko yoyote yale tangia nimezaliwa hapa kwamba mimi sio raia wa Tanzania.
Na kama basi mimi itaonekana kwamba ni raia wa Kenya na nikapewa mamlaka ndani ya nchi hii, kwa maana hiyo basi nchi hii haijitambui na hata viongozi walioko ndani ya nchi hii hawajitambui. Niombe wajitambue na wajue kwamba mimi ni mzaliwa wa hapa na siwezi kutishwa na CCM. Na mimi nimuombe msimamizi wa uchaguzi ahakikishe kwamba haki inatendeka, kwa sababu hii yenyewe ya kutokupewa nafasi ya kujitetea inaonyesha kwamba tayari walikuwa wamejipanga kwa njia ambayo sio nzuri. Kwa maana hiyo nimuombe msimamizi wa uchaguzi achukue hatua na afuatilie. Bado kuwa mimi nimekata rufaa kwenye kamati ya rufaa, ahakikishe kwamba hata mgombea niliye tunayegombea naye hajui kusoma na kuandika. Mimi namfahamu kwa miaka mingi ambayo nimekuwa kwenye eneo hili kama kiongozi, namfahamu kwamba hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo mimi nashangaa pingamizi langu nililomwekea limetupiliwa mbali, lakini mimi nimekuja kuwekea pingamizi ambalo ni la uongo. Kwa maana hiyo mimi niombe tu kwamba haki itendeke ili tutembee kwenye uchaguzi ambao ni wa amani.
Mbele.
Naitwa Fatuma Abdalla Migera, ni Mtanzania, na ukitafuta Mtanzania ni mimi, kwa sababu mimi ni Mzanaki, mdogo wake na mhasisi wa nchi yetu hii. Lakini ndani ya Utanzania ninaouona sasa, nauona Utanzania kama ubaguzi. Tarime tumekuwa watu wa Kenya kikura, lakini kimaendeleo, michango ya serikali tunaitwa Watanzania. Ni kitu ambacho kinatisha. Lakini hili neno sijui kama mama analijua au msajili wa vyama vya siasa analijua. Mimi nimekaa hapa siku nyingi tangia 98, uchaguzi ulikuwaga mzuri, tunaendelea vizuri, lakini tangia huyu mwenda zake aende, alivyoleta hawa viti maalumu wakawa na buruza wananchi hovyo, hakuna wanachokifanya, maendeleo hamna. Sasa imekuwa fujo, hakuna cha maendeleo, watu tunanyanyasika. Mtu ambaye kiongozi wananchi wanayemtaka. Kama sasa tunalilia viongozi wa Chadema warudi madarakani, wasaidie wananchi. Kuna miji mingi sana imebaki yatima au wanasema wajane. Hiyo miji wanaume walikufa na msongo wa mawazo ndani ya utawala wa mwenda zake. Sasa basi, mimi kitu ninachoona, CCM watulie, wasishikilie mpira kwenye kwapa, waweke uwanjani tupige mpira kona 8. Tukishaupiga mpira kona 8, jibu litapatikana kwamba Simba imeshinda, Yanga imeshinda. Lakini kama pia mimi nataka nimlilie Mama Samia Suluhu anisikilize, mwanamke mwenzake. Ninalia hapa Tarime, kata ya Sirari, niko mpakani lakini ni Mtanzania. Nataka Mama Samia atusikilizie na atutetee. Kwa nini nyakati za uchaguzi tunaitwa Wakenya? NIDA zenyewe tunasumbuliwa hapa tulipo. Tangia NIDA zimekuja, kuna baadhi ya watu hawana NIDA kabisa. Wenye viti wale waliokuwa viti maalum, wale aliowaweka, wanabeba NIDA za watu, wanatembeza kwenye miji, wanamuuzia mtu akijua huyu ni wa CCM, sio wa Chadema. Hilo tukalivumilia, watu tunaishi bila NIDA, lakini tunajua sisi ni Watanzania. Ipo siku tutatoboa. Na siku yenyewe tuliyokuwa tunaitaka tutoboe ndio hii baba. Ndio hii imefika. Sasa tuchague viongozi wetu mahiri watakao tutetea, hatimaye tuweke na wabunge wetu tunaowataka, kwa sababu tunaishi kama tuko The Hague. Sasa tunahitaji Mama Samia alielewe kwa ufasaha zaidi, ajue kwamba watu wa Tarime, Nyamongo, watu wote wanalia, wanamlilia yeye, kwa sababu hiki kilio anakisikia. Hivyo ninajua kwamba Mama Samia ni msikivu, msajili wa vyama ni msikivu, tutatendewa haki. Tunaomba majina ya wagombea hususan Sirari aturudishie Nyangoko Paulo. Wanamwogopa wa nini? Wanamwogopa wa nini? Kama wanajua kwamba ni Mkenya, tumewatunza Wakenya wao.
Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, na uchaguzi huu umekuwepo pia kwa mujibu wa kanuni ya uchaguzi, kwa mujibu wa tangazo la serikali alilolitoa Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa. Lakini cha ajabu, viongozi waliopewa dhamana ya kusimamia uchaguzi huu wameshindwa kufata matakwa ya kanuni na matakwa ya sheria. Hatimaye imepelekea kuvunja kanuni kwa kukiuka na kuwaengua wagombea wetu nje na utaratibu wa kanuni.
Mfano ni mgombea aliyekuwa anagombea nafasi ya uwenyekiti wa kijiji cha Mpakani ameinguliwa kinyume na utaratibu kwa kuleta vyeti feki ambavyo kimsingi havipo kwa mujibu wa katiba wala kwa sheria wala kanuni. Kwa hiyo kwa kuwa kanuni hizi zinatutaka kukata rufaa, niiombe sana na tuitake kamati ya rufaa ya wilaya ambayo inaongozwa na katibu tawala wa wilaya atende haki, asimamie haki kwa kufata kanuni inavyoelekeza, na alinganishe, aonyeshe ni namna gani msimamizi msaidizi ameshindwa kusimamia kanuni na vifungu vyake. Maana nyaraka zilizotolewa hazina ushahidi wowote wa kuthibitisha kwamba huyu kweli anamiliki dokumenti hii au nyaraka hii inayoonyesha kitambulisho cha uraia wa Kenya. Kwa hiyo sina sababu ya kusema kwamba kuna ubadhirifu au udanganyifu au uhuni unaoendelea kufanyika ndani ya mchakato mzima wa uchaguzi.